Ndiyo naweka msosi mezani, ila nyumbani usichelewe.
Yeah. What's quick looking, what's quick alone. It's another Thursday, ni TBT, niko na maisha Throwback Thursday, na ndio maana tumeanza na ngoma hii hapo. Tukiwa tunaukaribisha mwezi March, nikiwa namaanisha mwezi wa tatu, na tunauaga mwezi wa pili. Shout nyingi sana kwa wewe ambaye umezaliwa siku ya tarehe 29 Februari, ambapo mara ya mwisho kufanya birthday ilikuwa ni 2020, lakini birthday yako nyingine imepata bahati ya kutokea 2024, ukisubiria tena birthday yako 2028. Kwa shout nyingi sana zikuendee kwa tumekuwa na mambo kibao, mambo mengi mengi sana ambayo yamemake headline ndani ya siku ya jana, lakini ndani ya siku ya leo pia, siku ya Alhamisi. Oh, story kubwa ambayo imemake headline ni kuhusiana na Vanilla kutokana na wimbo wake ambaye ameuachia hivi karibuni, wimbo wa Body. Watu wakisema kwamba amesample kutoka kwa msanii Otile Brown kutokea kule kipande cha plus 254, nikiwa namaanisha Kenya. Oh, lakini story nyingine ni kuhusiana na Chui, nikiwa namaanisha Rayvanny kutokea lebo ya Next Level Music. Yeye kwa sasa yupo kule Ufaransa anaendelea na tour zake nini. Sasa kuna video ambayo ameweka Insta story akiwa na mchezaji wa Paris Saint-Germain ikimaanisha PSG, Achraf Hakimi. Kumekuwa na story nyingi sana kwamba mwanetu amekuwa akipata madili kibao ambayo yanamsogeza mjini ama vipi? Basi story nzima hizo hapo utatupata hapa hapa Maridadi Media. Ya, tukianzia kwake Rayvanny kana maanisha Chui kutokea lebo ya Next Level Music. Kama tunavyofahamu Rayvanny yuko nje ya nchi kwa sasa akiwa anaendelea na tour zake kama kawaida. Sasa bwana, siku ya jana alikuwa pale Paris Saint-Germain kwa maanisha PSG Ufaransa, ambapo ameweza kushare kwenye Insta story yake akiwa yupo na mchezaji wa PSG nikiwa namaanisha Achraf Hakimi, mtoto wa mama Kizimkazi. Ehe, sasa kumekuwa kuna story nyingi sana, wadau wametoa maoni mengi sana kwamba Rayvanny kwa sasa anaenda global, anaenda nje kidogo ya mipaka ya Tanzania. Tumwombee neema, tuzidi kumwombea mwanetu azidi kuliwakilisha taifa la Tanzania. Lakini story kubwa ambayo imemake headline ndani ya wiki hapa ni story ya Vanilla kuhusiana na wimbo wake wa Body ambaye ameuachia hivi karibuni. Kumekuwa na story nyingi sana kwamba Vanilla ule wimbo amesample kutoka kwa Otile Brown. Mwanetu KP Kumbo ameweza kupiga story na Vanilla kuhusiana na ngoma hii hapo ya Body ambayo imetoka hivi karibuni, na ameweza kutusanua hapo mambo kibao kuhusiana na ile ngoma. KP Kumbo was quick along my man.
Kudra za Mwenyezi Mungu zimetuangukia sisi wote ambao tulizaliwa tarehe 29 ya hii mwezi Februari, kwani birthday yetu hatukuisherekea ni miaka 4 iliyopita. So baada ya miaka 4 kupita, kwa mara nyingine tena tarehe 29 imeweza kujirudia, lakini pia blessings hazijaenda vizuri kwa msanii wa muziki wa kizazi kipya, anamzungumzia Vanilla kutoka Kings Music ambaye ana chupa lake jipya linaloitwa Body, na rumors ambazo zimeleak kuhusu ngoma yake hiyo mpya ni kwamba mshikaji kuna namna amefanya sampling ya wimbo wa In Love aliofanya Otile Brown kutoka 254 akimshirikisha Alikiba kutoka 255. Nimevutia waya Vanilla na nikapiga naye story mob kuhusu issue yenyewe ambayo inamface. Issue imekaaje, Vanilla?
Badi ni wimbo wangu nimemshirikisha Tommy, ni kama tu ni mwendelezo wa duo kama yeye alivyonishirikisha kwenye Wine For Me right now na Body nimemshirikisha yeye, kwa hiyo ni Vanilla featuring Tommy. Nyimbo ya Otile featuring Alikiba kuna mfanano mle bwana, mimi yani ndio sijagundua na inabidi nisikilize kwa sababu hata nimesahau melody kidogo za huo wimbo ziko vipi, lakini kama zinafanana kwa kuwa umeshasikiliza, mimi sija kumbuki, lakini niseme tu ni kwamba sijawahi kuhusika kwenye huo wimbo wa Alikiba na Otile Brown kwa sababu kwanza hata nilikuwa sifahamiani na Ali, nilikuwa sina ukaribu wowote na mtu yoyote kutoka Kings. Kwa hiyo ni wimbo ambao umetoka, mimi niko nje kabisa ya zone ya Kings Music. Na kitu kingine pia ni kwamba unajua kuna muda unapokuwa unafanya vitu na melody ambazo wewe unazipata ambazo mimi huwa naamini kwamba unapata kile ambacho unacho au kile ambacho unakiwaza kulingana na huo muziki unaofanya kwa wakati huu. Na kama zile unasema zimefanana, sina hakika kama zimefanana kweli. Hebu ichape kwanza, kwa sababu kuna namna unaweza ukaiimba, kuna namna unaweza ukaiimba.